Biblia inasema ya kwamba at midnight bwana harusi alifika midnight, saa 6. Na mimi nafikiria walikuwa wamejiandaa mapema. Si hata wewe ukijua unaenda harusi wewe unajiandaa mapema. So I think these ladies, they were prepared, wakajipanga tu vizuri ili waende wamlaki Bwana Yesu. Na Biblia imesema the bridegroom delayed. Na wakati alidelay, what did they do? Walifanya nini? Akafika midnight. Alikuwa anafika saa 6 za usiku. So, si hawa lazima wangeamka juu ya kelele. So when they woke up 5, wakapata ya kwamba taa zao zimefanya nini? Zimezima. Na hawa wengine 5 taa zao zilikuwa zinafanya nini? Zinawaka. Now what happened? Wakafunguliwa mlango. Na mwenye alikuwa ingie ni mwenye taa yake ilikuwa na nini? Na mafuta. So the 5 were left. Si walifungiwa nje? No, before wafungiwe, tuliona ya kwamba Biblia ilisema ya kwamba they started borrowing. Ati tuhei maguta, tugaireni tunini. Na wao wanawaambia hapana, ithuĩ tũgũkuĩte maitũ magwĩka atĩa? Magũtũigana. Nĩ wega we wĩta Mũkristo, we nĩwe wĩtĩtwo. Kua silaha ciaku, kua kiugo kĩa Ngai we wĩ wiki, ũgĩkue kwa ũingĩ, ũkorwo nĩ ũhoyaga maita maingĩ we mwenyewe, ndugategemee, usitegemee maombi ya kuombewa na mzazi, usitegemee maombi ya kuombewa na mchungaji. Rely on your own. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nilisema salvation is a personal responsibility. Ni wewe mwenyewe. Kuwa na neno la Mungu kwa wingi ndani yako. Pray. Bwana Yesu asifiwe. Keep on praying, keep on praying. Be connected to God. I think these 5 ladies, they were connected to God. Nilikuwa najiuliza, na hii mafikra ya hawa wasichana waweze kubeba mafuta extra walitoa wapi? No amerire. Tondu gutirĩ handũ marĩ na kamũcemanio makĩrana atĩrĩrĩ, mũndũ agakua tawa wake na akue na maguta mangĩ. Kuna mahali umesoma katika Biblia uliona waliambiwa hivyo? Nani aliwaambia wabebe? It's because they were connected. Walikuwa connected. When you are connected to your maker, ataweza kukuandaa. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri wakati mwingine unakaa unasema, unasikia tu kitu imekwambia don't do this, this or do that. Si kuna wakati unakaa unasikia na hiyo jambo hapana. Si kuna wakati huwa una feel unasikia tu kitu inakwambia don't do this ama do that. Utakuja kupata matokeo. When you are connected to your maker, surely you will be able. Hawa wasichana, hawa wanawali wenye waliweza kufikia lengo lao. Lengo lao walikuwa waende kumlaki nani? Bwana harusi. Lakini sio wote walifikia hilo lengo. Why have we come here? Our main aim, hatujakuja hapa kwa sababu tulikosa kazi ingine. Tulikuja hapa so that we can have life after this life. Si ndio? Ili wakati tutatoka katika huu ulimwengu, sisi wote tupatane wapi? Mbinguni. Hiyo ndio ilikuwa nia na lengo la hawa wanawali. Lakini je, ni wote walifaulu kuingia? Imagine hawakufaulu wote. They were 10, watano ndio wamekubaliwa kuingia kwa sababu taa zao zilikuwa zimewaka, na watano hawakufunguliwa kwa sababu taa zao zilikuwa zimezima. Kama ni wewe ulikuwa hapo, ungekuwa among wenye waliingia ama wenye hawakuingia, wenye walifungiwa nje? I pitied these girls, maana wakati mlango ulifungwa, wakaambiwa na wenzao, nyinyi endeni huko kwa duka, we don't have extra oil, you just go to the shop, buy some and then come back. Kuna mtu wa kukugoja? Do you think God has time to wait for you? Ati Mungu acha nifanye hivi halafu nitakurudia. Kama ni kuamua kufuata Mungu, amua. Bwana Yesu asifiwe. Acha kusema nitafanya kesho ama nitafanya nini. Follow God. Fuata maagizo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wasichana walipofika kurudi tena wakapata mlango ulikuwa umefungwa na hakuna kuingia. Nilihurumia hawa wasichana sana. Wewe umewahurumia? Imagine umejiandaa. Sijui, have you ever seen wale best mates wenye huwa wanasimama hapa? Wamejipodoa, umejipodoa, unagojea bwana harusi.
And then after all unafungiwa, unaambiwa hata hiyo party hutaingia. That is how it will be in heaven. Imagine umekuwa Mkristo, umekuwa ukikuja church, umekuwa ukisema ya kwamba umeokoka, umekuwa tu ukifanya mambo zako, and then ukifika juu mbinguni ufungiwe. Praise the name of the Lord. Uambiwe wewe sikujui. Imagine ukifungiwa because you are not connected. Nimekuja tu kukuambia jambo moja, be connected with your maker. Hawa wasichana nimesema hakuna mtu aliwaambia wabebe extra oil. It is because they were connected ndio waliweza kufanya nini? Kuconnect, wakabeba mafuta iliyokuwa imejaa. Praise the name of the Lord. Sisi katika maisha yenye huwa tunaishi, hatutabeba taa zetu ili tukamlaki Bwana. Bwana Yesu asifiwe. How will you know God is preparing you? Hawa wasichana ni Mungu alikuwa anawaandaa. Ni Mungu alikuwa anawaandaa because they were connected. Utajuaje Mungu ana God prepares those he loves. Wale ambao wanawapenda. Si ni Mungu aliumba hawa wanawali 10? Kwa nini alikuwa so much intact na hawa tano na hawa wengine hawakupata hiyo mawazo? It is because God loves them. Na wewe ndio upendwe, lazima upendeke. Tumeelewana? Usitarajie kupendwa na wewe upendeki. So God prepares those he loves. Nataka tu kwa njia ya haraka sana nimalizie. We see four ways in which God prepares us. God loves us. Mungu huwa anatuandaaje? How does God prepare us? Nia yetu na lengo letu ni tukaweza kuingia katika ufalme wa mbinguni. Je, utajuaje Mungu anakuandaa? One thing you have to know, God has very many promises. God has promises. Ametuwekea promises on top of promises on top of promises. Ako na promises nyingi sana kwetu. Na yeye, our God is so faithful. Our God is not a man that he should lie. Mungu wetu hadanganyi. Alichokuahidia, alichoniahidia, atakuja kutimiza. Our God is not a son of man that he changes his mind. Mungu wetu huwa habadilishi mawazo yake. Venye alitangulia kusema, ninakuwaza mawazo mema. Wewe ni mtoto wangu, nitaandamana pamoja naye, atakaa na wewe hadi mwisho. Praise the name of the Lord. Utajuaje Mungu anaandaa moyo wako? Jambo la kwanza is when you pass through wilderness experience. Wilderness experience. In the wilderness, si hapo ni kwa desert. There is nothing in the desert. The land is unproductive. Only rocks. Hakuna kitu kinakuwa kwa desert. Katika maisha yetu sisi kama Wakristo, wakati mwingine huwa tunapitia katika jangwa. Mathĩna magoka, wĩkaga atĩa rĩrĩa mathĩna moka? Rĩrĩa wagerera rĩ, ti Ngai ũgũtiganĩirie, nĩ Ngai ũragũthondeka. Andũ aingĩ moraga, andũ aingĩ maregenyũkaga rĩrĩa mathĩna moka. When problems come, you start complaining.